Lakini kosa kubwa zaidi lilotumika, kwa nini mkurugenzi ulimlipa fedha wakati hujalizika na kazi yako? Hukupaswa kumlipa fedha fundi wakati hujalizika na ile kazi iliyofanyika. Imetengenezwa kama meza ya sokoni. Uongo kweli? Kuna draw hapo? Haya, na kiangalia kikiti hapa kimeshaachia hapo. Mtu amejikusuru fedha yake na familia yake ili wanamtaka nini mpate huduma nzuri. Ilikuwa ni jukumu letu kusimamia. Kwa hiyo mimi niseme kwa masikitiko makubwa, DC umeniangusha, mkurugenzi umeniangusha, kamati ya shule, mwenyekiti na kamati yake mmeniangusha. Lakini vile vile mtendaji wa kijiji yupo, mtendaji wa kata yupo. Mmeletewa fedha, mmeshindwa kusimamia fedha, mmeletewa hii hapa, kusimamia tu imekuwa kazi. Mpaka mimi nitoke kule mkoani niende Hanga nikasimamia mafundi kweli? Nasema la ukweli, mtaka nini hili mnielewe, leo sijafurahi. Kwa hiyo mimi naagiza mkurugenzi, hizi meza zikatengenezwe vizuri, ziwekewe draw, walimu wapate sehemu ya kuwekea vitu vyao. Lakini na mapungufu yote ambayo yanaonekana yarekebishwe. Umeniuzi sana leo mkurugenzi, umeniuzi mno, sijafurahi na kazi hii. Kwa sababu kwa kufanya kazi mbaya tunawakatisha tamaa ambao wako tayari kutusaidia. Hebu fikiria mtu ambaye akatoa fedha yake aone vitu vimekaa ovyo ovyo hivi, atajisikiaje? Hata ungekuwa ni wewe ungejisikiaje? Hukuhusisha uongozi wa kijiji kwa sababu wewe una majukumu mengi. Huyu msaidizi wako yuko hapa, angefuatilia hivi vitu. Angeenda Mputa akafuatilia hii kazi. Alafu na wewe usingewalipa wale, kwani umewalipa wakati kazi mbovu? Mngefanya ufuatiliaji, tusingewekewa mbao mbichi. Hii itakuwa mbichi hii mbao mbichi. Na ukishatengenezea mbao mbichi lazima itapanuka. Si ndio jamani? Ndio kinachoendelea hapa kwenye madawati, na si ajabu na hizi meza baadaye zikawa hivi. Kwa masikitiko makubwa havikutengenezwa kwa viwango. Tufuatilie. TAKUKURU upo? Upo TAKUKURU? Hebu fuatilia matumizi ya hizi fedha. Fuatilia matumizi ya fedha zitumikaje kwenye madawati na kwenye meza. Hebu tufuatilie. Inawezekana tumechakachuliwa mpaka pesa. Inawezekana tumelipa fedha nyingi halafu tumetengenezewa kitu kibaya. Hebu fuatilia thamani ya fedha na kazi iliyofanyika TAKUKURU. Na tukigundua kama kuna mtu katuchakachua, chukua hatua haraka. Akikushinda niletee. Haya madawati sikabidhi wala meza sikabidhi mpaka zikafanyiwe marekebisho. Siwezi kukabidhi kitu kibovu namna hii. Kwa hiyo mkurugenzi achukue, rudisha kule kwa mtengenezaji akafanya marekebisho mpaka tujiridhishe kweli kazi imekaa vizuri. Hawezi kutengenezea kitu cha hovyo namna hii, alafu mimi na akili zangu timamu nakabidhi kitu kibaya namna hii, kweli siwezi. Kwa elini.